Hoi leo.
Hamna, kawaida, ndo football. Kwa hiyo lazima ukubali kilichotokea. Sasa tunakubali game ilikuwa tafu, tumevuna tulichostahili kwa siku ya leo. Ili naamini tumevuna tulichostahili kwa siku ya leo, lakini naamini hii ni sehemu sasa ya kuwa kama chachu kuelekea tunapokwenda, kwa sababu saizi bado tuna mashindano makubwa.
Mmevuna
Lazima uone timu yako inachezaje, wapi kwenye mapungufu. Lakini kama unashinda mechi zisizoeleweka eleweka, huwezi kujua kama kuna sehemu kuna mapungufu ili uongeze. Kwa hiyo sisi huu ushindani tunaopata sio kwa Azam, timu tunazocheza nazo zote zinaonyesha ushindani, lakini leo Azam wametuonyesha game moja tough sana na game moja nzuri sana, lakini tuambie tu kwamba walitumia nguvu kubwa kutaka kutumizia wachezaji wetu, lakini tunashukuru wameumia Che Malone Fondoh kwa kuanguka vibaya pale, lakini naamini bado atarudi sawa sawa mpaka kuelekea kwenye dabi. Si bado tunao hawa ndugu zetu. Leo wanasherehekea, lakini wajue hawa ndio wanasababisha wao wahame Chamazi. Lakini leo wanawasherehekea. Na mimi nimewaambia hapa, hawa mliowasherehekea andaeni nywele zenu.
wakina nani hao?
Hao vyamba mkumbe kwenye bwawa pale. Leo wamesherehekea kwamba zile pointi mbili zilizopotea za JKT Tanzania zimerejea tena. Lakini tunaambiwa hizi pointi zinaondoka, zinarudi. Kwa hiyo wajipange kwenda kuumia tena pale pale Chamazi. Alafu sisi tunawamaliza kwanza hapa tarehe 8. Alafu wanaenda kuumia tena pale pale Chamazi. Wale wale waliowafunga mwanzo wanawafunga tena wale wale. Tunawaongezea na sisi.
Shida ilikuwa ipo wapi Mnandi?
Amna, game ilikuwa tafu tu. Timu yangu imepambana vizuri sana siku ya leo. Ilikuwa bora sana, imepambana sana. Sema game ilikuwa tafu, maanake Mwenyezi Mungu amepanga tu iende kutoka pacha. Lakini kama kushinda ilikuwa tushashinda. Tumefanya comeback, tumerudisha goli la kibabe zaidi na tumepiga goli la pili la kibabe zaidi, lakini mwisho wa siku wakaja wakarudisha tena goli. Kwa hiyo naamini game imepangwa kwenda kuwa sare.
Mmeumia lakini.
Kuumia kwenye mchezo ni jambo la kawaida. Sio matokeo tuliyotarajia, lakini ndio yameshatokea kwenye mchezo. Lazima tuyakubali, tujipange kuelekea michezo inayokuja. Kwa mimi naamini wana Simba wasivunjike moyo. Hii sare imeshatokea, tujipange kwa ajili ya michezo ijayo. Naamini Simba bado target yake kwenda kwa bingwa iko pale pale.
Mtani ipo kileleni sasa hivi.
Aendelee kukaa kileleni, atashuka tu. Kwani hata mwanzo si alikuwa kileleni akaja akashuka. Tulimshusha sisi, alishuka mwenyewe. Kwa hiyo naamini atashuka tu. Atake asitake, atashuka tena. Tarehe 8 hapa anakandwa hapa. Tarehe 8 anakandwa, atoboi hapa. Tunajua mbinu ambayo anazitumia sasa hizi, lakini tarehe 8 hapa atoboi.
Kwa matokeo haya aiondoe katika mbio za ubingwa.
Haiwezi kutuondoa. Haiwezi kutuondoa hata kidogo. Yaani binafsi mimi naamini Simba itaendelea kuna kuwa bingwa msimu huu. Hatuwezi kuliacha ile kombe hata kidogo. Kwa hii nguvu ambayo inatumika na watani zetu. Wao watumie nguvu.
Kama umewaona Azamu hao.
Waache waondoke.
Na zile yao.
Na leo walipitia Tandika. Leo walipitia Tandika. Alafu hapa ikaingia kwa mbwembwe, wametaka kugonga nini askari hapo getini. Lakini waambie hicho mbwembwe ambaye kilichofanya waingie hapa ndio kilichofanya wapate sare, na hiyo wanasherehekea hii sare. Lakini naamini kwa mechi ambayo wameonyesha, mechi zote wangekuwa wanacheza hivi, Azam isingekuwa hapa ilipo. Ila wanakamia kwenye mechi hizi tu kubwa. Na wale ambao walikuwa wanaongea familia hutowasikia tena. Walisema kabisa Azam na Simba ni familia. Sisi tunapokutana nao Azam tunawafunga kwa uwezo, sio familia. Leo sio familia.
Sio familia tena.
Ila wanaongea familia ni wale si watu wa football.
Mlitamba nzi pamoja na nyuki.
Sawa, hiyo kuna watu wanasema kwamba hawa ni familia na Simba. Mpira wanaonesha hapa kuna dalili ya familia. Mechi walioonyesha hapa kuna dalili ya familia. Hawa sisi tunawafunga kwa uwezo. Hatuwafungi kwa ajili ya familia. Ila wao wanaonekana first 11 yote bench mpaka wapate matokeo ndio waingie wacheze. Leo uliona Azam waliweka bench first 11. Si wote wameanza hapa. Na wengine walikuwa sababu wameingia wamecheza na wamefanikiwa kupata sare. Wewe unaenda kuniambia mechi familia. Kwa mimi niwaambie tu wale wanaozungumza familia ni kutambua thamani ya Simba Sports. Sawa, thamani leo ya Simba imeonekana, umepigwa mpira wa kibabe na naamini Simba ataenda kwa bingwa. Huyu engineer ndo mwaka wake kwenda kulia kama mbwa mdomo juu, huu mwaka wake. Aendelee kutumia nguvu kubwa, lakini mwambie kwamba Simba msimu ni bingwa.
Yanga na furaha.
Waache fly, lakini Simba bingwa msimu huu.
Simba
Simba bingwa msimu wa ligi kuu na bingwa wa shirikisho kule Afrika.
Elie Mpanzu Kibisawala. Unamzungumziaje?
Ya Mpanzu ni mchezaji bora, amepambana sana leo, ameweza kuiheshimisha klabu ya Simba na hii kuambia kwamba wale walikuwa wanamfunga funga kamba, tumeshamfungua kamba. Tarehe 8 huyu atapiga hat-trick. Huyu ndio atavunja rekodi ya Kibadeni, anaweza akapiga goli 4 huyu.
Wanasema mwalimu alichelewa kufanya sabu ndo shida.
Alichelewa kufanya sabu. Alichelewa kufanya sabu. Yaani Simba inacheza kwa target issue, sio sabu. Yaani hata kama ingefanyika sabu bado game ingetenda kutoka pacha hivi hivi. Yaani game ya leo ilikuwa tough game na tunajua Azam hawachezi peke yao. Hii game asilimia kubwa wote tunacheza wote. Kwa hiyo naamini na wale ambao walikuwa karibu yetu ambao tunashindania ubingwa tunacheza wote.
Game inafanyaje?
Watani zetu wamejitahidi kuwasaidia, lakini wakijua wao wamewasaidia, sisi hatuwasaidii, sisi tutafanya kazi.
Una maana Young Africans anacheza mechi zenu?
Wao wamewasaidia, ila sisi tutafanya kazi, sio kuwasaidia. Kwa hiyo kwa matokeo haya wanatakiwa wafanyeje? Saa hizi waweke maji nywele zao. Hao waliwakimbiza Chamazi wakahama kuja KMC. Hao watawakanda tena pale pale Chamazi wanaenda. Na pale geti moja kama jeshini, hakuna mlango mwingine wa kupitia. Kama walivyopata spacha pale na JKT, pale wanaenda kuchezea tena. Azam mechi walicheza leo tofauti na mechi waliowafunga watani zetu pale goli moja. Leo Azam ameonyesha mpira bora sana. Sana. Na wasifia wamepiga mpira mmoja hatari sana.
Unasifia Azam.
Yaani kuionyesha hii Simba kweli tayari bingwa wa shirikisho. Almasi saizi kule anataka kutema tonge mdomoni.
Kuna dhihirisho bao bora au kuwepo leo?
Leo Bayobea ukwepo. Leo Rugu Mala.
Yaani leo dugu mara kila mtu alee mwanae. Kwa hiyo leo wametuonesha Azam kila mtu alee mtoto wake. Lakini tunawaambia Azam hiki walichokionyesha leo wakionyesha kwenye mechi ya Chamazi. Hiki walichotuonyesha leo wakaonyesha kwenye mechi ya Chamazi. Wasio wameonyesha hapa tu, wakaonyesha na kule. Ili hawa watani zetu tunajua kabisa daraja la ubingwa wa Simba lipo kwa Azam Sports.
Ikangalombo anakusubiri tarehe 8.
Ikangalombo mchezaji bwana, Ikangalombo si ngoma iliyotoboka, imekangwa jikoni imetoboka. Huyu saizi anabeba viatu kule kambini. Huyo mchezaji huyo kaja kula chakula tu pale.
Neno la mwisho mashabiki wa Simba.
Mchezaji anaweza kuwa yule. Bado sijamaliza. Bado sijamaliza. Naamini umeniuliza Ikangalombo, nimekuelekeza. Ikangalombo ni mchezaji wa kawaida, lakini binafsi kwa Simba Sports, kwa timu ambazo ziliokuwa mbele yetu saizi, zijitafakari kwa mpira ambao umeuona hapa, sidhani kwa timu ndogo ndogo kama inaweza kutubania sisi kupata matokeo. Kwa hiyo naamini tutapata matokeo kwenye mechi zetu zote. Sawa, hao waliokuwa pembeni yetu wajipange saizi kunyoa nywele zao. Waweke maji kabisa na wanyoe kabla hatujafika. Yaani sisi tukifika pale tunapiga dua tu. Akiwa kisubiri tuwanyoe tutawacha na vidonda.
Kuna Young Africans mbeleni.
Hao tunawapiga tarehe 8 watavunja majukwaa haya. Leo walikuwepo kibao kujifanya wamevaa jezi za Azam na wao Azam wamewashangilia, lakini hao waliowashangilia ndio waliopiga mkuki wa sumu pale. Hao wanaenda kuwapiga tena pale Chamazi, wakae wajue kwamba wanaenda kufa tena Chamazi. Hawaponi abadani asirani. Tunaanza siku kuwanyosha, wanaenda kunyoshwa na watani zetu pale.
Mtani umemuona?
Mtani hana jipya. Leo sikaja kuwashangilia wana lambalamba, na hao ndio waliomsababisha ahame Chamazi. Leo kawashangilia na jezi wengi wamevaa hapa. Tumewaona. Eti mtu ana miaka zaidi ya 30 anajifanya Azam. Wewe kabla hapo ulikuwa unapenda timu gani? Wenye timu ya Azam ni hao waliozaliwa 2000. Azam imepanda daraja 2007, unaniambia una miaka 30 nao umependa Azam. Kabla hapo ulikuwa unapenda timu gani? Kwa binafsi wanajidanganya tu, lakini waambie tu kwamba sare ya leo na wao walikuwepo kwenye mazingira kitu, waambie walichokifanya na leo ni sawa sana kumkanyaga nyoka mkia. Yaani leo wamemkanyaga nyoka mkia. Tarehe 8 wanakula nyingi sana hapa. Mimi nakwambia watatuachia uwanja huu. Mpaka half time watatuachia uwanja. Mimi nipo, hatuwezi kukubali kufungwa mara 5 na hawa. Timu iko kwenye mabwawa pale. Tuna heshima kubwa barani Afrika, tufunge tena hawa. Sawa, tulishajua wazee wao washawasafirisha washaenda Mafia huko. Karibia watu 1000. Lakini wakae wakijua, sawa? Wakae wakijua tarehe 8 waje na gorofa, waje na ndege, waje na parachuti wadondoke kwenye pichi.
Mbona kama povu inakutoka hivi mnandi?
Wasiruke geti, waje hata na parachuti, wadondoke pale. Tunahakikisha tunawakanda hapo. Na si chini ya goli moja. Hiki walichokifanya leo hapa cha kushangilia, wajiandae kushangilia. So wameshangilia leo, wajiandae kushangilia tarehe 8. Yaani wanashangilia kwa kilio, sio wanashangilia kwa furaha. Watashangilia kwa kilio huku wakiacha mageti wakiondoka. Sisi tutafurahi peke yetu. Yaani mpaka muda huu tunafanya interview, wao hawamo. Yaani washaondoka kwenye mashindano hawamo. Mimi nakuhakikisha ubingwa wetu si tarehe 8 akishakandwa huyu. Na akitoka hapa naenda kumaliziwa na Azam. Shughuli imeisha. Yaani Azam alichokifanya hapa katuonyesha kwamba huyu atoke Chamazi.
Ubingwa upo?
Ubingwa ndio tunakosaje sasa? Simba tayari bingwa. Yaani wana Simba sasa wasikate tamaa kuhusu issue ya ubingwa. Simba tayari bingwa. Sawa? Yaani hao ubingwa wao itakuwa jezi ya Ladack Chasambi, ubingwa wao yatakuwa magoli. Waandaliwe kombe lao la magoli. Sawa? Kombe lao la magoli waandaliwe. Simba anakuwa bingwa kwa kombe la point. Makombe haya mawili TFF waandae. Kombe lao la magoli waandaliwe, sisi tuandalie kombe letu la point. Lakini ubingwa wasahau msimu huu. Asante sana.